Alright, karibu tena. Sasa leo tunaangalia baadhi ya majina ambayo ni mazuri na majina ambayo unaweza ukampatia mwanao. Kama unamtafutia mwanao jina, nadhani unataka kufahamu jina maana yake, alafu pia unataka kufahamu jina ambalo ni unique, kwa sababu unapompatia mtoto wako jina ambalo ni unique, ni kama unampa identity, unamtengenezea identity yake tofauti na kumpa majina ambayo ni common. Alafu pia kuna majina ambayo ni yamepitwa na wakati na kuna majina ambayo ni ya kisasa. Sasa hii ni option ambayo ni ya kwako. Kwa hiyo mimi kazi yangu ni kukupa tu tafsiri na maana ya baadhi ya majina, alafu wewe utafanya choice mwenyewe. Sasa leo katika hii segment tuta focus sana kwenye majina ya kike na tutaanza na Aisha. Maana yake ni mtu anayeishi au kwa Kiingereza ni one who is alive. Na hili jina asili yake ni katika lugha ya Kiarabu, na Aisha alikuwa ni mke mpendwa wa Mtume Muhammad, na anatajwa sana katika vitabu vya kama Quran na vitabu vingine vya Kiislamu kama significant person au significant figure in Islamic history. Kwa hiyo Aisha ndo maana yake hiyo, one who is alive. Jina la pili ni Ayana. Hili jina sio common sana na ni jina zuri ambalo unaweza ukampatia mtoto wako au kama wewe mwenyewe unaitwa Ayana, kufahamu maana yake ni vizuri. Ayana maana yake ni endless beauty, yani uzuri usio na kikomo. Asili ya hili jina Ayana ni huko Amerika, na haya ni majina ya wale Native Americans au tuseme Indigenous Americans ndo wamekuwa wanatumia hili jina Ayana. Ni jina zuri sana. Jina lingine ni Akachi. Akachi manake ni mkono wa Mungu. Mkono wa Mungu ndio maana ya jina Akachi. Sasa hili jina ni jina ambalo ni jina la Kiafrika. Sasa unapotaka kumpa mtoto wako identity, nadhani ni vizuri sana ukifocus kwenye majina ya Kiafrika kwa sababu haya ni majina ambayo ni majina yetu. Ukiachana na kwamba yanabeba maana kubwa ya Waafrika, lakini pia ni majina ambayo yanatupa identity sisi kama Waafrika. Akachi ni jina, ni option. Unaweza ukampatia mtoto wako jina Akachi. Alafu pia jina lingine la Kiafrika ni Akinyi. Hili jina ni jina ambalo pia ni la Kiafrika na linatoka kwenye lugha ya Kiluo huko Kenya. Ni maana yake ni born during forenoon, yani mtoto ambaye amezaliwa baada ya mchana, Akinyi. So kama unaitwa Akinyi, tafsiri ya jina lako ni mtoto ambaye amezaliwa baada ya mchana. Jina lingine ambalo ni zuri na unaweza ukampatia mtoto wako ni hapa niko najaribu kutafuta majina ambayo ni sio common sana, pia nachanganya na majina ambayo ni common, lakini nataka nikupe mixer, nikupe majina ambayo ni unique. Jina lingine ni Alberta. Sasa Alberta maanake ni mtu mwenye akili, wanasema wise and graceful. Sasa hili ni jina la Kijerumani. Alberta ni jina ambalo tunaweza tukasema kwamba asili yake ni huko Ujerumani, na kwa hapa Afrika kumsikia mtu anaitwa Alberta ni wachache sana. Kwa hiyo hii ni option, unaweza kumpatia mtoto wako jina Alberta, ni jina zuri, au Albert.
kwa Kiingereza, I mean kwa jina la mtoto wa kiume Albert inakuwa ni vizuri, au Albertina. Jina lingine ni Alessia. Hii maana yake ni noble and graceful. Jina lingine ni Alena, mwanga au tochi ya mwanga. Jina lingine ni Alesa, protector of humanity. Sasa Alesa ni jina ambalo ni zuri na ni jina ambalo ni unique, na nimependa kulizungumzia hili jina kwa sababu nimeona ni jina ambalo sio common sana. Sasa hili jina asili yake ni huko Ugiriki na ni jina ambalo lina maana kubwa sana kwa sababu kuna Mtakatifu Alexandra ambaye ameandikwa sana katika vitabu tofauti tofauti kwa mambo ambayo aliyafanya, na Alesa, Alexandria, Alexander ni majina ambayo yanachipuka sehemu moja. Jina lingine ambalo ni zuri ni Alex. Sasa hili Alex ni unisex, unaweza ukampatia mtoto wako wa kiume, unaweza ukampatia mtoto wako wa kike, maana yake ni hiyo hiyo. Alafu na Alexis. Sasa jina lingine ni Alfreda. Alfreda maana yake ni mshauri. Jina lingine ni Alice. Yote haya yana maana moja. Alida. Alida pia ina maana na sawa tu na Alexa na hayo majina mengine ambayo nimekutajia. Alina pia, Aline, Alison, Alivia. Lakini Alivia maana yake ni jina ambalo ni tofauti kidogo na haya ambayo nimekwambia mwanzoni. Alivia inatoka katika Olivia ambalo ni jina la Kilatini. Sasa hili pia ni jina zuri ambalo unaweza kumpatia mtoto wako wa kike. Jina lingine ni Alia. Jina lingine ni Aliz, Aliza. Aliza manake ni filled with joy, yani mtoto mwenye furaha. Kwa hiyo unapompatia mtoto wako jina Aliza manake ni mtoto mwenye furaha. Allegra pia. Aloe Vera ni jina ambalo tunalisikia. Unajua unapompatia mtoto wako jina Aloe Vera, da, lakini ni jina watu wanalitumia. Manake ni true stranger, yani mtu mgeni. Alafu jina lingine ni Almila. Almila manake ni woman of nobility, yani mwanamke wa hali ya juu, mwanamke wa hadhi. Tuna focus sana kwenye majina A. Alafu episode nyingine tuta deal na majina mengine, lakini leo tuko kwenye letter A. Alafu jina lingine ni Alvina. Jina lingine ni Alia. Hili ni jina zuri sana na ndio maana nataka nitoe maana yake ni kutoka mbinguni. Alia. Sasa Alia ni jina ambalo linatoka katika majina ya Kiarabu pamoja na majina ya Kiebrania. Yaani maana yake ni mtu kutoka mbinguni. Ni jina ambalo ni maarufu sana katika majina ya Kiarabu, Alia. So maana yake ni katika lugha ya Kiebrania maana yake ni to increase, yani kuongezeka au kupanda juu. Kwa hiyo ni jina zuri sana ambalo unaweza kumpatia mtoto wako. Katika siku ya leo nadhani haya ndo majina ambayo tutaanza nayo, na katika episode nyingine tutafanya majina mengine na tutakwenda kwenye herufi nyingine, na hapa nadhani nitabase sana na majina ya kiume pamoja na majina baadhi ya kike ambayo kuna namna yanaendana. So asante sana na usisahau kusubscribe kwa sababu mambo mazuri na makubwa yanakuja kwenye chimbo lako kubwa, chimbo la wajanja, chimbo la madini. Asante sana.